Na huwezi kutamba bila pesa. Pesa zinatafutwa kwa bidii. Siku moja nilimuuliza msichana mmoja anaishi Arusha. Nikamwambia hivi, hapa Tanzania ungependa kuolewa na kijana yupi kama ungepewa nafasi ya kuchagua yeyote? Akasema sijui hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Nafikiri alianza kupita kanisani, akapita pita we, kapita kaona da. Akasema samahani mtumishi, nasema tu lakini sio kwamba eti ndio kivile. Nikasema we zungu, mimi nimekuuliza, we sema ungependa nani akuoe? Akasema kwa kweli napenda lifestyle ya, akataja nani unajua? Masanja. Nikasema kwani umesema Masanja? Nikasema fafanua. Akasema Masanja ukimkuta kwenye masuala ya injili ni injili. Akitoka hapo ukimkuta shambani kwenye mpunga ni mpunga kweli kweli. Anajua kutafuta nini? Pesa. Akanipa picha kwamba pamoja na mambo mengine yote, kumbe pesa ni ya muhimu kwenye masuala ya maisha. Maandiko yanasema na pesa huleta jawabu la mambo yote. Usijifanye uko kiroho ukasema pesa huna. Lazima utafute pesa, ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna vitu vingine vinatokea. Sasa unaweza kusema unamlaumu nani? Kwa sababu hakuna mtu angependa kuja afie kwako, ni mzigo. Kijana wa kike aseme naenda nikifika pale nina uhakika wa kufa siku hiyo hiyo kwa sababu kaka hajishughulishi. Nani anapenda kusema eti Bwana tu kasema nafika na kufa? Tunataka tuwafundishe vijana pamoja na kusearch network ya ufalme wa Mungu kwenye mambo yote, lakini huu ufalme uangaze kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Ufalme uangaze kila kona, kila kona, kwenye afya, kwenye uchumi, kila kitu, ili ifike mahali tunatembea tuna pesa zetu. Tusipokuwa na pesa tunanunuliwa. Kinachofanya dada zetu wajikute wanaingia kwenye matendo maovu mitaani ni pesa, wengine ni pesa. Dada akiwa na pesa anakuwa na msimamo, humwendeshi endeshi. Akiwa hana pesa, sasa kama huna pesa unafanyaje? Kuna semina na tunataka tuende tumevaa vizuri. Kaka anapita pale anakuambia dada, kuna shilingi ngapi? Shilingi ngapi nani kaka? Nataka nikusaidie nauli ya kwenda kwenye semina. Mungu amekuona, Mungu amekutumia. Hajatumiwa huyu. Kuna kitu anatafuta, utazilipa. Unapewa hela hivi hivi. Vijana wa leo hela ni ngumu, anakupa hivi hivi. Mungu amekutumia kaka, yani we kaka ni wa tofauti sana. Anasema okay, lakini usio na wasiwasi, nitakubeba kwenye pikipiki. Oh baba anazidi kujitukuza. Haleluya. Wewe utazilipa. Utazilipa. Tukiomba ufalme wako uje, hebu ufalme uangaze kwenye maisha na mifumo yote ya mwanadamu ili mambo yakae sawa sawa. Maana kuna watu ambao wanaishi kwenye ufalme wa giza kwa habari ya uchumi. Wanaishi kwenye ufalme wa giza kwa habari ya mahusiano. Wanaishi kwenye ufalme wa giza kwa habari ya ajira. Wako kwenye giza kabisa. Hebu tumwite Bwana aingilie kati, aanze kukokota. Mungu anafanyaga vitu ambavyo usije ukasema hapana, kwa habari ya kazi nimemwachia tu Bwana kwa sababu wameshatangaza vyombo vya habari, nchi imetangaza hakuna kazi. Petro, Yohana, Yakobo walivua samaki usiku, ambapo ndipo samaki wananasa wakakosa. Mzee wa siku akafika akawaambia, twekeni mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu, mvue nini? Samaki. Hilo neno sio la katibu tawala, ni Bwana wa mabwana anazungumza. Wakajifanya hawaelewe, akasema lakini tumevua. Petro anajaribu kumweleza kwa taratibu za uvuvi, bwana mdogo, unajua Yesu alikuwa kiumri anaonekana ni yanki tu wa kawaida. Petro ana mke na watoto. Kwa hiyo alikuwa anamtazama kama kijana tu wa kawaida. Sikiliza bwana mdogo, sisi tumefanya shughuli ya uvuvi kwa uzoefu wetu, usiku tumevua, hatukuweza kupata kwa hapa, tunajiandaa turudi nyumbani. Shusha, shusha, uko ufalme mwingine hapo umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko mamlaka nyingine inazungumza. Hii mamlaka ikizungumza, hakuna wa kunyanyuka akapinga. Walipotii lile neno la Bwana wakazishusha nyavu, maandiko yanasema wakapata samaki ambao hawakuwahi kupata kwenye historia ya uvuvi wa kwao, ili itambulike kwamba kuna falme imeingia kwenye dunia inataka cooperate system zilizogoma. Unaomba Uliogoma, uliokataa, kuna mamlaka imezuia. Kuna wengine hawana shida, ni warembo kweli kweli, ila kuna mamlaka imesimama kusema huwezi kuolewa. Na nilisikia ushuhuda wa watu fulani wanazungumza, wale watu wanakuwa wana nani, nikisema hivi unaelewa eh? Wanazungumza waziwazi kabisa kwamba yako mapepo maalum ambayo akirushiwa mdada atasubiri sana kwa habari ya kuolewa. Hivi ni vifungo. Ukimwambia mtu kuna vifungo, anakuambia tumeokoka, tunakwenda mbinguni. Wokovu wenyewe huu. Wokovu huo. Shetani atakuvagaa. Shangaa tu mwaka unapita. Unajua kuna ile unasema, oh, mwaka 2018 ni mwaka wangu, na waalikeni kwa imani, mtakuja kucheza nakwambia. Sawa, alika. Unaalika, unakuwa unatuma message kama aishivyo Bwana mwaka unaolewa. Kama aishivyo Bwana, unashangaa tu mwezi wa kwanza, wa pili. Ukiwa miezi bado ni ya mwanzo, kiburi kinakuwepo. Huu mwaka hauwezi kuisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwezi wa 4 hauwezi kuisha kwa jina la Yesu. Wa 5 hauwezi kuisha kwa jina la Yesu. Wa 6 hauwezi kuisha kwa jina la Yesu. Maana huwezi kuendelea kuwa na msimamo, miezi inakimbia. Na mwezi ukishafika 6 unaanza kushuka 7, 8, 9, 10, 1, 2, Januari, mwaka mpya. Sasa aliyekuwa na ujasiri huo mwaka jana, mwaka huu anasema nini? Umerudia tena? Usirudie, njoo ushughulike na ishu iliyokukalisha nyumbani ili uipite. Maana kiukweli ni kwamba kama kwa kila jambo kuna majira yake, kuna majira pia ya kuolewa. Kama yako majira ya kuolewa yakipita, unafanyaje? Maana yanaweza yakapita kwa kuto kutambua nyakati, ukajifanya uelewelewi wakati ukapita, alafu ukajikuta uko nje ya wakati. Ukitaka kujua uko nje ya wakati, kila wanaoolewa unaona ni wadogo, wewe ni mkubwa umebaki. Niko nje ya wakati. Wivu unaanza na wachungaji wana mbwembwe. Leo kuna tangazo. Unasikia vijana lilili. Anakuja kutangazwa mdada wa kawaida. Kwa nini tusishikamane tukavunja vifungo kwa jina la Yesu? Tukisema wadada waombe, unajua wanaomba kawaida. Vijana wa kiume ombeni, wanaomba kawaida. Zamani mimi nilikuwa nasema, si vijana wa kiume bwana, ukitaka kuoa unaoa tu. Unasema tu dada nakukubalia. Hapana. Iko shughuli. Iko shughuli kubwa kabisa. Kabisa. Nikwambie shughuli iko wapi? Unataka nikwambie? Nataka nikwambie shughuli iko kama unatafuta mke kutoka kwa Bwana. Kama hutafuti kutoka kwa Bwana hakuna shughuli. Unaweza kupanga kuoa leo ukalala, umefanyaje? Umeoa. Rahisi. Hata wasichana ukitaka kuolewa leo unaweza kuolewa kabisa. Ila inapokuja kwamba mke mwenye busara anayetoka kwa Bwana, lazima mbingu zitambue na lazima ufuate taratibu, ndipo utakapolazimika kuomba, kunyenyekea. Huwezi kusemesha yeyote. Ni dalili za kijana tu wenye mapepo ndio wanaweza kusemesha kila dada. Dada, Bwana asifiwe. Mimi bwana unajua nakupenda. Lakini anyway basi. Yaani wewe ni wa kushtua tu watu, wa dada wanashtuka kama vile unamtaka kumbe humtaki. Unaenda kwa mwingine, da fulani. Kwa kweli nikitazama kanisani sioni mwingine kama wewe. Anyway, Mungu anaweza kusema jambo muda wowote. Dada anasema, "Oh baba, msemeshe tu afunguke." Huyu kaka afungukaje na pepo? Wewe unasubiri afungukeje? Ndio kashafunguka hivyo, ni pepo kafungwa. Hajijui. Ukiona una uwezo wa kusema na huyu na yule wa Dodoma na nini, na kwenye mtandao unaanza tu I love you kwa kweli. Kwenye mtandao. Mtu kwenye mtandao anatumia picha ya shangazi yake. Unaiona kuna sema, oh, kwa picha hii I love you. Mnaanza mahusiano, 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 siku ya kuonana unasema samahani, naomba yule mtu mwingine. We bwana, usinizingue. Kuna watu wanaingia kwenye matatizo hawana Bwana, hawana Mungu ndani yao.